Kwanza ni watahadharishe wasikilizaji wasipende kukurupuka na kutoa fatwa za inkar. So katika Uislamu tunaambiwa lan nadkhula fi mas'ala illa bidalil, haturuhusiwi kuyaongelea mambo tuwe na ushahidi. Wala nakhruju minha illa bidalil, na usikatae mambo mpaka uwe na ushahidi. Nilikutana na comments moja, mmoja anasema, so mara nyingi tukipata nafasi tunapitia, Shekhe fasaha aliokuwa nayo angeizungumzia dini ya Mwenyezi Mungu, lakini anaongelea saizi za maumbile ya kina baba. Kumbe hakujua dini haikubakisha kitu. Na haya tusiongee sisi, aongee nani? Na ukimwona mwenzio akifanya jambo usipinge. Ukiona usawa ni hunu, basi yeye alichokiweza ni hiki na wewe unaangalia kwa upande mwingine. Lakini hii ni sehemu ya dini. Na mara nyingine watu wanahisi ni kutafuta pesa tu, tunasaidia watu. So hizi aibu ni kweli zipo, na tumeona sisi abghadhul halal inda Allahi talaqa, at-talaqa yahtazu au tahtazu arshu rahman, halali ambayo Mwenyezi Mungu anaichukia, inamkera, inamuudhi ni talaka. Haya yanasababisha talaka kutoka, dini bado haijaharibika. Wewe uko na mzee wako, baada uongezewe mdogo wako mkue, unaona mzee wako anaombwa talaka na mama yako, ni jambo hata wewe linakuchanganya, lakini hujui alokuwepo ndani. Kwa hiyo hapa kuna dini kubwa, wala si mambo ya kubabaisha haya. Na hata wale wanaotutembelea kwenye marahili zetu kama hizi, basi utamsikia mtu anasema, shekhe, okoa ndoa yangu, nimeshadaiwa talaka mimi, okoa ndoa yangu. Mara nyingi wanawake wanashindwa kuwa wavumilivu mpaka anakuja mwenyewe sehemu hii, anasema mume wangu mkorofi, anataka kuntia katika majaribu. Mimi nimempata mwanamke mzuri anaishi Saudia, huyu mama huyu wala simtuhumu, na watu hawatomjua kwa sababu sikulitaja jina lake. Basi mama wetu huyu anasema, shekhe, mimi nimeshachoka, kwetu sijafundishwa hivyo, mume wangu hajiwezi, hana nguvu, na nikimwambia jitibia naona aibu, nikimnunulia dawa hataki kunywa. Sasa mimi nasikitika, natoka kwenye ndoa yangu kwa sababu hiyo. Ameacha maisha ya Saudia, anakuja Tanzania, anasema mimi kwa kweli kila kitu napata. Na nikigombana naye tukianza kuzungumza mambo haya, anakimbia nje, anasema naenda kukununulia gari. Naambia mimi sijafuata haya, sijafuata kula wala kunywa. Kwetu nimekula sana na nimekunywa sana, mimi nimefuata mambo hayo kama mwanamke. So kuna wengine asipopatwa na jambo hilo, tumbo la chango linaamka. Sasa haya ufikiri tuyanyamazie, lazima tuwasaidie watu kama tunaweza.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.